Kwa bwana Mr. John, kama nilivyokuwa toka mwanzo bana, nyumba yenyewe ndio hii hapa kama unavyoiona hapa.
Naam.
Hapa kuna mita miparachichi, vijana nyinyi ndio mngie kulala njaa kawaida mtakaa kidogo mna. Kwani wewe umeoa?
Mimi?
Eh.
Hapana, sema tu.
Achana nayo. Kama nilivyokueleza mwanzo, hapa utakuwa peke yako. Hapa vyumba vingine bado havijachukuliwa. Kwa sasa hapa chumba chako wewe ni hiki hapa. Hapa kuna free wifi, full wifi, air condition 24/7. Ni masuala kutoka jasho sijui nini hapa hakuna.
Sawa, eneo ni zuri, nimelipenda.
Kabisa.
Pale nitafuga fuga hata kuku kidogo.
Ah, pale kuku. Sio kuku tu. Kuna wale wanaita batabukini wale. Wanajua. Wanajua. Pale hapo ndogo tunaweza tukachimba hata bwawa kidogo wakawa wanajiachia wana heng heng. Unaelewa? Yaani full kujiachia kabisa.
Sasa sawa bana, mimi nimekuelewa.
Eh.
Sasa fikiri sawa.
Nilijua lenyewe limekasirika hili kwa kweli. Masuala ya hela. Bwana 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 bwana. Kisha uchumba au?
Sasa iko hivi.
Eh.
Sasa hivi sina balance ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye mchakato nikahamie kabisa, alafu nafikiri jioni tukionana tu nitamaliza hiyo jambo.
Nahamia leo kumbe.
Yaani nataka tukufikia saa 11 nitakuwa nipo tayari. Tutamalizia.
Kwa hiyo nije mbele ya muda au nyuma ya muda?
Mbele ya saa 11.
Kwa hiyo saa 11, saa 12, saa 1.
Hapo hapo.
Uhakika.
Utanikuta.
Alafu wewe
Oh, sifanani kabisa hapo.
ndakukuta ndugu yangu au ndo kuja nakuta hapo unaniambia na unijui?
Sasa mimi nafanana uongo. Mimi sifanani kwa muongo.
Najua mimi bana. Ah, sinaga maneno mengi sana.
Wewe fungue nini?
Ndugu yangu, ndivyo tunavyoishi mjini hapa. Ndio wenyewe. Ndio wenyewe bana.
Naichungulia kwanza.
Lazima nihakikishe. Yaani lazima ni make sure nimekupa.
Eh?
Sasa bana, sasa kuna chumba chako ni hiki.
Naam. Sawa.
Usisahau hilo.
Hamna shida. Sawa.
Huo yangu kwa taka kuhusu.
Sawa, hamna shida.
Yaani hapa ukitaka kurudi saa 11, saa 12 kesho asubuhi, mchana, ni wewe tu unakuwa huru kabisa. Sasa bana, ngoja mimi hapa sasa hivi, naona hivi kidogo minyoo inarukaruka kidogo sasa.
Ah, nataka tukale.
So nataka nikatoe loku nikasukutue kidogo, unajua hapo mimi paka kushika uchumba.
Tupige mswaki.
Wewe tutaongea bana.
Sawa.
Saa 11.
Hamna shida.
Uhakika.
Kabisa.
Wewe. Haya. Sasa ndugu yangu.
Eh.
Haya bana, kwa heri.
Haya bwana.
Haya, kwa heri.
Nani? Humu ndani. Sina niko peke yangu. Funga mlango. Yaani nimehamia hapa hata siku 3 sijamaliza. Watu washaanza kuleta mchezo. Na ngoja nimpige mtoto wa mtu humu ionekane mimi ni mkorofi. Sasa ni mtu aje asubutu agonge tena hapa. Mbavu. Ukimbia sasa hivi toka tena ugonge nikuoneshe. Sasa ngoja nimuoneshe leo mbavu.
Ah, njoo ugonge tena, njoo. Njoo sasa ugonge, njoo, njoo. Why? Shida gani hapa? Gonga tena, sawa?
Si mimi huyo.
Ah. Wewe dalali wewe.
Ah. Ah, James.
Huu sio muda wa kucheka huu. Nashukuru sana nimekuona. Ile nyumba umenipangisha nyumba au umenipangisha kuzimu pale?
Bwana wewe James, James.
Wewe ujue mimi naitwa John sio James. Sio kama unanielewa.
Shida nina mambo mengi sana.
Nisikilize, wewe usifanye mambo mengi. Sawa?
Hebu tulia.
Yaani ile nyumba ina maji, ina majini, mashetani, bigagula, kila kitu unachokijua wewe cha kuzimu kipo pale kwenye ile nyumba pale.
Pale pale. Au sehemu nyingine.
Pale pili.
Wewe Mr. John. Unajua mwenye nyumba ni mchungaji kwanza.
Anachunga punda au? Yaani mimi wakulala ndani afu najikuta nje.
We.
Unashangaa unasoma au? Mimi nachotaka sasa hivi nipatie pesa yangu.
Eh. Sasa mimi pesa nishakula.
Nikatoe vitu vyangu pale nihame.
Ah, mimi kama mimi pesa yako mimi sio Mungu, pesa yako mimi nishakula. Hapa tumpigie mwenye nyumba. Ah, ndugu yangu usichukulie mimi pesa yako nitakupatia.
Wewe unielewe. Pesa yangu unanipa au unipi?
Lakini ngoja niwasiliane na mwenye nyumba.
Unajua wewe dada nikikuchekea wewe hatutomaliza wewe.
Ah, tusifikie huko.
Mimi nakwambia hatutomaliza.
Tusifikie huko ndugu yangu.
Yaani mimi mtu anagonga mlango natoka nje, hakuna mtu ambaye anajikuta mimi ndo nagonga. Yaani tuko wawili, yani tumegawanyika, mimi nagawanyika kwa mbili mimi. Yaani huku mimi huku mimi.
Selfie au nisikilize ndugu yangu sawa. Haya mambo ya kuchukulia hasira. Wajua hizi nyumba sio tutajenga, mimi siku tofali pale.
Wewe unajua mimi ndani kuna piga gula.
Mimi najenga wapi ndugu yangu? Ni gharama za bure kabisa.
Ndio maana pale watu hamna pale. Yaani tisa afu nakaa peke yako.
Wale wengine walihama. Wale wengine walihama, pale ilikuwa inakaa familia nzima.
Wewe unajua mimi nafanya nisikilize. Masaa 20 na la sivyo vichwa vyenu vitakuwa halali yangu.
Mimi nipatie masaa mawili tu. Ah.
Wewe niletee uchizi sasa.
Swala la kupangisha mabondia kwenye nyumba za watu, Mungu wangu anaweza kukutoa roho. Bana James, John, uwe na siku njema. Ah, hapa nilipo nishatoka upepo hapa. Njia yenyewe sio ndio hiyo. Ah, ni huko hivi huko.
Wewe dalali wewe. Mwanangu Chazi.
Naam.
Mimi mwanangu nina mazito na mazonge mengi yananitesa yani.
Yapi tena hayo mzee wangu?
Mwanangu, si unakumbuka nilikwambia kuwa natafuta nyumba?
Yaani kama miezi miwili hivi fulani hivi mkata.
Sasa mwanangu nilipata ile nyumba. Nilipata dalali mmoja hivi, maneno mengi sana yule dalali. Anipeleka pale nini fresh, nyumba tu nzuri nini fresh. Vyumba ni vingi pale lakini naishi peke yangu pale.
Ah, sasa si ndo unakula bata mzee wangu?
Nimelipia pale fresh. Lakini mle ndani kuna mazonge mle bro. Mle ndani si ile nyumba sio kuonesha wachawi, mimi sielewi. Hii ni mambo ya kishirikina yani. Yaani imagine kuna siku nimelala. Afu asubuhi nimelala nje.
Du.
Afu siku nilala ndani. Babu we. Kwanza nimehamia tu kama siku mbili tatu hapo, alikuja mtu akagonga mlango, yani gonga mlango kwa nguvu, nikifungua simkuti mtu anagonga hivi. Hatua ya mwisho nagonga sasa, nazunguka uwani mle kutafuta mtu, nageuka hivi najikuta mimi nimesimama mlangoni pale. Yaani mimi niko huku, mimi tena niko huku.
Sikia mwanangu. Sikio ulikuwa upo vyombo, unajua na wewe mwenyewe ukiwa kwenye vitu vyako mzee, inawezekana unaweza ukawa na mazinzongo ya vitu vyako mzee.
Basi mchana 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 kwa mchana kama saa 7 hivi, saa vitu saa 7. Yaani mwanangu kwa hamna kitu. Haya, fanye vyombo. Haya, na hiyo ya kulala nje. Yaani nalala ndani afa najikuta niko nje.
Ah, sasa hiyo noma.
Siku moja nimekaa hivi natoka ndani mchana na dukani, natoka hivi nakuta mwanamke mmoja mweupe mzuri, sijawahi kumuona. Akauani hivi afu namuongelesha aongee.
Sasa hivyo vitu mwanangu, hivyo vitu unajua nikwambie nini? Vitu kama hivyo wauni sisi havitupati.
Ha?
Wauni sisi havitupati. Sawa. Sasa sijui nikushauri nini, maana wewe unapenda mambo ya nani wazee wetu haya mambo labda.
Mimi sijawahi hayo mambo, labda ndio kwa sababu wananionea.
Eh? Inabidi sasa ufanye mchakato huo. Mimi fanya kitu kimoja, sawa? Mimi nitakuja kupangalia pale maskani yako, sawa?
Utakuja huko?
Eh, nitakuja maskani yako.
Usiache mwana. Yaani ikiwezekana hata leo, leo ukiweza mitikasi yako njoo mwana.
Alafu Mimi nikishakuja pale nitakuja kupaangalia, alafu nitakuletea mzee wa mambo fulani fulani.
Ah, wangu. Mimi nitakushukuru sana mwana.
Ah, basi haina noma mzee wangu.
Nitakushukuru sana. Basi poa, mimi ngoja nikutundie sasa.
Ah, poa poa, haina noma.
Ah, naona kadoji kakishua nini?
Unajua?
Wauni kwa kimbwa mbwa bwana.
Nyama utulivu.
Sema kanafanya kama kale kawema kale. Kalikokufa kama nunu siku.
Au sio?
Oya mwanangu Chazi, poa basi.
Haina noma mzee wangu, tutaonana, nitakuja maskani yako.
Poa poa.
Haya.
Metu.
Vipi kiongozi?
Vipi?
Kwema kabisa kiongozi.
Kama kawa.
Fresh.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa nika.
Ah, bwana bora hata nimekuona wewe. Maana toka juzi namtafuta mzee simpati.
Mzee yupo nyumbani pale.
Shida sio kuwa nyumbani.
Hey.
Sawa. Hata ile njia ya nyumbani sasa hivi kupita siwezi.
Kwa nini sasa wewe?
Bwana, kuna changamoto. Unaifahamu nyumbani pale chini ya pale bondeni pale?
Naipata sila pale chini.
Ile ambao walikuwa wanapanga wale kina mama Muntu hapo baadaye wakaja wakahama.
Eh, wakama ilikuwa ina watu ile.
Sasa bwana, ile nyumba kuna mtu pale nilimpeleka vizuri, nikadaraja kila kitu, mzee nikampatia pesa yake. Mimi nikachukua cha kwangu.
Sasa.
Umeona kama ilivyo kawaida. Sema sasa kuna changamoto moja imetokea, yule mpangaji alikutana mimi barabarani. Pale kwenye duka lile na pale juu pale. Karibia na kisimani pale.
Eh, na pale.
Alikutana mimi pale barabarani. Akaanza kuniambia kama ile nyumba ina mauzauza.
Mauzauza tena.
Sasa yani bora hata angeniambia vile alafu tukaishia tu vile. Alitaka mpaka kunipiga mbele za watu. Yaani ambacho amekisema yeye hataki mba wala mbe.
Anataka pesa yake akapange sehemu nyingine. Hasa mzee hapa nimekuwa nikimtafuta mara kwa mara, nampigia simu sometime ashiki, muda mwingine apokei. Mimi bwana, mimi sasa hivi siishi kwa amani kabisa.
Busy sana sasa hivi.
Wewe jamaa ni bondia. Yaani
Wewe kwa nataka kupiga?
mimi natamani kama ningelikuwa na pesa ningamrudishia pesa yake. Yaani ikitokea anajikushia kwa bahati mbaya na kuchomoa hata mkono.
Au sio?
Ambacho amekisema, amesema anatoa masaa 24.
Eh.
Leo mimi siku ya pili nampiga piga tu chenga, nampiga tu chenga. Nampiga tu chenga. Tena mtani nampiga tu chenga. Ona? Sasa hapa kitu cha msingi cha kufanya, wewe fanya juu chini, sawa? Ongea na mzee. Mwambie mzee anitafute. Yaani haraka sana. Mimi hapa mtaani hivi siishi kwa amani.
Tamwambia.
Eh. Sio vizuri.
Kwa hiyo shida yako ni mzee.
Ni huyo tu. Basi. Sawa?
Mimi nitafikishia mzee hilo. Haya hapo umemaliza.
Nimemaliza.
Eh.
Nafikiri Jumapili baada ya ibada atakuwepo nyumbani. Baada ya ibada atakuwepo.
Eh, hapa. Eh.
Sasa baada ya ibada nitakuja niongee naye. Nijue nini cha kufanya. Maana huyu jamaa ni bondia ataniua.
Mimi nitafikishia kwanza taarifa hizi.
Usiache. Hapo hapo umetisha.
Siwezi kuacha.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja.
Eh.
Mimi bwana hapa sasa niko vibaya.
Eh.
Hapo chini ndogo hapa kuna mwantumu hapo.
Fresh kabisa.
Tukaguse guse, unaelewa?
Haina no.
Basi bwana, hamna shida pale kuna dua, hamna shida.
Atafikishia.
Haya sawa.
Chezo. Wazee
Wewe japokuwa umetuita sisi vigagula, ila tumekuonea huruma na kukupa hela ya kula.
wewe nani? Tapigwa biti na hela ipi pia. Wanachukua. Hata wenyewe wanajua kwamba nina shida.
Nimefuata nyumba, kwa hiyo nafikiri tu ulikuwa busy na nini, ila sasa leo inabidi twende ukaione.
Kweli.
Eh. So mbali ni maeneo pia karibu karibu hapa.
Nimesema mama chukue simu mbaya, kuna magugu jamani.
Ah, same smart kabisa, kila kitu kiko fresh, yani nyumba fulani smart.
Da. Baby subiri. Hello. Eh, vipi? Kwema mzima. Eh, jamani. Tena nakuja. Nakuja, alipe la vikoba. Ailipe. Eh. Nikatie nakuja, niko na shemeji yako, nisubiri. Hii. Baby.
Kwa tena.
Ondoka.
Ah,
Vikoba tena jamani.
kikoba tena.
Eh, vikoba.
Eh, vile utakiwa uende pale ukachekicheki mazingira na nini.
Fanye kesho. Kesho mapema nakuja.
Sasa unaona bati jekundu lile? Ile bati jekundu la pili lile.
Kule.
Achana ile hilo hapo mwanzoni hapa eh.
Eh.
Sasa ukikata kona hapa.
Eh.
Unaona fence ya bati ile?
Geti ya
Fence ya bati ile unaiona ile fence ya bati ile?
mabati.
Sasa kwa hapa hivi ndo kuna gate. Kwa ukifika pale niko tu mwenyewe, kwa hata una haja ya kupiga hodi wetu. Sasa japo leo utakiwa ukaone masufuria ya blue, bali nimenunua masufuria ya plastiki.
Kikoba tuja tena jamani.
Yaani
Ndio tunatoka mjini. Kwani kwake basi kipenzi. Kwa hiyo baadaye eti sio kinyonge nina wewe.
Sawa tu, japo kinyonge.
Baadaye
Leo utakiwa uje uone masufuria yale ya blue yale. Japo kuna majini na mapenzi humo humo, yani safi na salama. Wale wenye chuki ya Mungu mwaka huu watakoma, wanapozidi chonganisha ndo wanogesha ngoma. Yeah. Mtazeka mapema shauri yao, shauri yao. Tayari. Wewe tena. Uko mwenyewe? Ah, leo unajipia gani? Nakuuliza leo unajipia gani? Leo umekuja unajipia gani? Yaani unajua kuna muda unakutana na maswaibu mpaka yale maswaibu unayazoea. Unakutana na majini mpaka majini unayazoea. Yaani mmekuwa rafiki zangu. Sasa hivi wewe utakuwa ukija na kupiga hata busu. Kwa sababu kila siku yani kukicha unakuja na hii leo umekuja kuweka na kampasuo mpaka huku. Waacha wewe. Sasa nakwambia hivi, mimi siwezi kutegwa na jini. Wewe ni jini, jini na majini wenzio. Aya, sababu lai majini hamna. Huu mtaa kwani mimi nakaa peke yangu? Tatizo ni nyumba. Kama tatizo ni kwa nyumba gani sasa hapa? Kwa nyumba gani ambayo yani kila siku mnaniandama, mara mnilaze nje, mara mfanye hivi, mara tutokee wawili wawili. Mpaka mtu ananiambia eti labda ni selfie. Aya, pale kwa White House hapa magorofa yameenda huko nje kwaje? Si mngenitoa roho nyinyi? Ah, kama nyumba ni yenu, njoni basi muishi watu tuzingie tusiishi. Siku ile umekuja hapo ukanengeneka hapo ukajinengenesha hapo ukanipa hela. Nikakuuliza wewe nani ukapotea. Aya, leo umekuja kufanyaje tena?
tena
Aya, wewe ni nani?
we nini tena jamani?
Si huyu.
Huyu nani?
Wewe umuoni huyu dada msumbufu huyu.
Sioni mtu mimi hapa, yuko wapi?
Wewe. Usubiri, toa macho. Si huyu hapo huyu, umuoni huyu, huyu umuoni huyu.
Simuoni.
Wewe kwa hiyo huyu umuoni huyu.
Hamna mtu jamani, hayupo.
Huyu dada mweupe huyu mwenye kipini hapo. Jamani wewe, sijui sasa kwa mke wangu akuone. Humu ndani mke wangu kuna majini. Huyu ashaye kunitokea
Basi niwe namuona nijue naongea na nani.
Sikiliza, aliangusha kwanza hela pale, noti tatu za 10,000 10,000. Baadaye akanitokea, akanichimba kweli mkwala, baadaye akayayuka yayu. Leo tena nimemkuta tena hapa amekaa tena hapa.
Hamna mtu hapa
Wewe ni mtu hapa?
jamani. Wewe umelogwa,
Kweli nitakuwa nimeroga.
una usingizi, nahisi ukalale.
Eh?
Una usingizi.
Wewe
Sioni mtu, yuko wapi?
mimi nakwambia kweli umeroga.
Mita nimelogwa.
Ndio, kwa sababu gani? Kwa nini umuoni huyu?
Wewe umelogwa.
Wewe umuone na kipindi.
Maisha yanakuchanganya kipindi, mimi basi simuoni.
Wewe sijioneshe, lakini kwa mke wangu utanivunjia mahusiano. Una shida gani wewe dada jini? Ah.
Au mimi ndio kipofu sioni siku hizi. Na kuona wewe tu, wengine siwaoni.
Mke wangu, umuone huyu dada huyu dada huyu jamani huyu. Niangalie, muangalie. Si huyu hapa mweupe kabisa huyu.
Kalale kwanza upunguze usingizi. Umesikia?
Amenikuta leo.
Ah, kaa punguza usingizi, una usingizi wewe.
Ah.
Ah, twende ndani. Mimi tusimuone.
Ah, ngoja subiri.
Hamna mtu.
Ndani tusiende. Nilikuwa naenda kwanza hapo dukani. Wewe kwanza nisindikize. Humu ndani usikae mwenyewe.
Lakini wameshizika.
Utoke hapo wewe.
Hamna mtu jamani.
Utoke, nimekwambia utoke, usinichungulie macho.
Hamna mtu.
Hivi mke wangu huoni kabisa pale?
Mtu ondoke. Yaani wewe hauko sawa wewe.